Katika habari ya saa 2. Kumbuka kipindi bado ni Swala Kheri, lakini kama ulivyoweza kusikia matangazo ni kwamba ndani ya kuweza kukaribisha mwezi wa 16 Rabiul Awwal, ni kwamba tutakuwa na msururu wa darsa ambazo zitakuwa zikianza saa 2 hadi saa 4. Baada ya hapo jana kuweza kuanza, leo hii tutakuwa tunaendelea ikiwa ni siku ya pili baada ya kwamba Mtume tumboni mwa mama yake, kuzaliwa na kunyonyeshwa kwake. Tutakuwa tukiwa naye hapa muhadhara wetu studioni Sheikh Muhsin Ali Bute kutoka Markaz Salihina ambaye tutakuwa naye hapa studioni. Kutoka kwangu Ridwan Mahmud ambaye nitakuwa mwendesha kipindi moja kwa moja niweze kupeleka usukani upande wa pili wa studio. Karibu sana.
Shukran ndugu yangu Sheikh Mahmud kwa kunikaribisha katika idhaa hii inayoenziwa, idhaa ya Rahma, na sina budi kuwasalimia wasikilizaji wetu na wapenzi wetu kwa maamkuzi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa salli ala sayyidina Muhammadin hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ndugu zangu munao nisikiliza, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani kwake yeye muumba wetu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia tumekutana tena katika viwanja hivi vizuri, viwanja vya idhaa ya Rahma, viwanja vinavyotangaza Uislamu, viwanja vinavyomtangaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hatukuja hapa ila kwa ajili ya kuendelea kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kama namna ambavyo imetangazwa kuwa jana ilianza mihadhara mbalimbali kwa munasaba wa kukaribisha mwezi wa mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tukiwa twaendelea na mada ambayo tumepangiwa ni kuwa tuzungumze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama tumboni mwa mamake. Kadhalika tuzungumzie kuzaliwa kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na tuzungumzie kunyonyeshwa kwake. Na kwa hakika maudhui haya ni maudhui makubwa sana, ni maudhui ambayo yataka mtu aliyevama kisawasawa katika kumsoma bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni maudhui ambayo yataka yaje yafafanuliwe na ulama, kwa sababu kumzungumza mtu mkubwa huwa kwa kulazimisha na wewe pia uwe ni mtu mkubwa. Na kwa mtu kama mimi Muhsin Ali kuzungumzia maudhu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tumbo la mamake, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzaliwa kwake na kunyonyeshwa kwake, kwa kama mimi ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu sijafikia daraja ya kuweza kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama na iwe nimepata kama vile inavyostahiki Mtume kuzungumzwa. Lakini kwa husnu dhanni ya mashekhe wetu, kwa husnu dhanni ya viongozi wetu, kwa husnu dhanni ya murshidina wetu, wametupendekeza leo na sisi tuje tutabaruku. Wao watakuja kutengeneza pale ambapo tutakuwa tulitia makosa, pale ambapo tutakuwa hatukumpa mtumi haki yake kisawasawa, wao watakuja waje wafafanue, waje waelezee kwa uzuri, na sote twawaelewa ufasaha wao na ilmu Mwenyezi Mungu alizowapa. Basi inshallah kwa amri hizi walizotuamrisha tutazungumza huku tukitaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nadhara zao na radhi zao na dua zao. Kwanza sote twafahamu kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye kiumbe bora ala al-itlaq. Na maadam Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye kiumbe bora, huenda mtu akajitokeza akataka kumchunguza Mtume sallallahu alayhi wasallama upande wa nasaba yake, akataka kusema huyu nyinyi mwamuita bora kwa kuwa ni mtume tu, yani kilomfanya awe mbora ni huu utumi alopewa. Vipi nasaba yake? Mbona nasaba yake iko hivi? Ina maana huyu lau si huu utumi, basi angelikuwa na nasaba mbovu kabisa, angelikuwa nasaba yake haiangaliliki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ataka mtumi awe ndiye kiumbe bora kwa pande zote, Mwenyezi Mungu alimchagulia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama wazazi wawili ambao ndio bora wa wazazi ambao Mwenyezi Mungu amewachagua. Hakuna yoyote ambaye amepata mzazi bora kama mzazi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna yoyote ambaye amepata mama bora kama mama yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimchagulia mtume wetu sallallahu alayhi wasallama wazazi wawili bora, wazazi ambao wamekubalika na wale walioishi nao, wazazi ambao wamesifika kwa sifa nzuri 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 kwa wale walioishi zama zao. Mwenyezi Mungu akawachagua Huyu ndio atakaye mzaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndio atakayekuwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, inna Allaha azza wa jalla istafa Kinanata min waladi Ismail, Mwenyezi Mungu amemchagua Kinana katika watoto wa Nabiyullahi Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, na katika kizazi cha huyu Kinana Mwenyezi Mungu amechagua Makuraish. Wastafa min Quraishin Bani Hashim, na katika Makuraish Mwenyezi Mungu amewachagua Bani Hashim. Angalia ule ubora Mtume aelezea, wastafani min Bani Hashim, na katika hao Bani Hashim Mwenyezi Mungu amenichagua mimi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijisifu akisema, fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar, mimi ni mbora na nimezaliwa na wabora na nimetokamana na wabora. Yani kuanzia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletwa ulimwenguni na baba yake na mamake, ukirudi nyuma kote Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ubora usiomithilika. Ndio ukaona nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nasaba ya mamake zikawa zinashikana. Mamake Mtume na babake Mtume wanapatana kwa babu watano ambaye ni Kilab. Wanasema ulamai, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'b ibn Luway ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Katika huyu Kinana mamake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hapo ndipo anapokutana na babake Mtume sallallahu alayhi wasallama kinasaba. Kwa hiyo wote wawili hawa nasaba yao ni mzuri, ambayo kwamba yasifika kwamba yaenda moja kwa moja mpaka kwa Sayyiduna Ismail, na kutoka kwa Sayyiduna Ismail yaenda moja kwa moja mpaka kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo Mola wetu Jalla Jalaluhu alimchagulia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama nasaba bora, nasaba ambayo siku atakapokuja kusema kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni kiongozi wenu, watu hawatoweza kumtia doa kwenye nasaba yake, wamwambie wewe utakuwa kiongozi gani bwana kwa nasaba hiyo, kwa sababu ni maalumu kuwa kila nasaba ikiwa mzuri basi huwa kwenye uongozi imeelekea zaidi, na kila nasaba ikiwa si nzuri basi watu kukubali kuwa chini ya uongozi wa nasaba hiyo huwa ni tatizo. Mwenyezi Mungu akampatia Mtume sallama nasaba mzuri kutoka kwa babake na kutoka kwa mamake. Na tunapozungumzia masala ya nasaba, ndugu zangu, isifahamike kwamba mpaka leo hii bado Uislamu wazitanguliza nasaba mbele. Uislamu hautangulizi nasaba, na kama kuna nasaba ya kutangulizwa basi ni nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kizazi chake iliyopitia kwa Sayyidatuna Fatima. Lakini Uislamu waangalia takwa, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Uislamu waangalia taqwa. Lakini huu ni mfano tumeonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipatiwa nasaba mzuri kwa upande wa babake na upande wa mamake, ili asipate la kusema mwenye kutaka kusema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya mamake na babake kuozeshwa, hapa ndipo palipatikaniwa jambo kubwa ambalo sote leo hii twataka tulisikize kwa makini, twataka tulielewe kwa undani, nalo ni jambo la kubebwa mimba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimba ambayo Mwenyezi Mungu, lau si mimba hii ya Mtume Muhammad, basi huu ulimwengu usingeliumbwa. Mimba ambayo lau siyo mimba hiyo, basi mimi na wewe leo hii tusingelijiita Waislamu wala tusingelijiita watu walioongoka. Mimba ambayo ndiyo leo hii imetufanya sisi tumetoka katika maisha ya kihayawani, maisha ya kudhulumu, maisha ya kupora na kunyang'anya, tumeingia katika maisha haya yaliyostaarabika tulioletewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yote haya mwanzo wake ni pale mtume sallallahu alayhi wasallam alipotiwa katika tumbo la mamake. Mtume kutiwa katika tumbo la mamake, hizi zilikuwa ni dua zilizoombwa kabla, ni dua zilizokuwa zimeombwa kabla. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama siku moja aliulizwa, ma kana awwalu bad'i amrika ya Rasulullah, hebu tuambie vipi mwanzo wa jambo lako, yani wewe kuanza kwako kulianzaje? Ilikuwa ni hapo ulipotiwa katika tumbo la mamako, ama kuna mambo huku nyuma ambayo yote hayo ilikuwa ni mwanzo wewe waanza? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni ile dua aliyokuwa akiomba baba yangu Nabii Ibrahim alayhi salam. Ambao ni dua gani? Ni pale Nabii Ibrahim alipokuwa akisema katika Suratul Baqara, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Nabii Ibrahim alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa watu wa hapa watumilizie mtumi ambaye atakuwa akiwaongoza katika njia yako. Mtumi asema hiyo dua hiyo ya kuwa watumiliziwe mtumi atakayewaongoza, dua iliyokuwa ikiombwa na Nabii Ibrahim ambaye mtumi amemuita baba yake, dua hii mtumi asema ndiyo miongoni mwa mwanzo wake, ana da'watu abi Ibrahim. Kisha mtume aendelea asema, wa bisharatu Isa, na mimi ni ile bishara ya Nabii Isa alayhi salam. Ambayo ni ipi bishara ya Nabii Isa? Ni pale Nabii Isa alipokuwa akisema katika suratu Safi, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Nabii Isa alikuwa akitoa bishara kwamba atakuja baadaye mtumi ambaye jina lake ni Ahmad, na Ahmad ndiyo jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo katika Musnad al-Imam Ahmad kwamba Ahmad ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimba ambayo mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya hapo alikuwa ameshaoteshwa. Mtume akamilisha hii hadithi asema, mimi kadhalika, baada ya kuwa ni ile dua ya Nabii Ibrahim, baada ya kuwa mimi ni ile bishara ya Nabii Isa, kadhalika mimi ni ile ndoto aliyoiota mamangu wakati alipoota kwamba imetoka kwake yeye nuru ambayo imeangaza mpaka ikafika kwenye majumba ya Sham, imeangaza mpaka huko. Hiyo nuru ambayo mamangu aliota katika ndoto, basi ndiyo mimi. Na hii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu pia ameitaja katika Qur'an kwamba mtume ndiyo hiyo nur. Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Maida, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an kathirin qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Kwa hiyo ile nur ambayo mamake mtume aliiota, Iliyoangaza mpaka majumba ya Sham ilikuwa ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume asema mimi mwanzo wangu sio pale ambapo mamangu alinipokea katika tumbo lake. Kuna huku nyuma mimi nilikuwa nikibashiriwa, huku nyuma nilikuwa nikiombewa dua, huku nyuma mamangu aliwahi kuota kwamba kuna nuru imetoka kwake yeye ikaangaza mpaka majumba yaliyoko Basra, yaliyoko Sham. Majumba hayo ndio nilikuwa, nuru hiyo ndio ilikuwa ni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mimba ambayo mamake aliitukua, mimba yake yeye, hii ndiyo chanzo cha mimi na wewe leo hii kuitwa Waislamu. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu sasa yuko katika kufanya maandalizi ya kuokoa ulimwengu, kuutoa katika dhulma ambao ulimwengu uko ndani yake, kumleta kipenzi cha zaidi katika hadhara yake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijaalia kwa kule kubebwa mimba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajaalia mambo yakawa tofauti. Akajaalia kwanza, kuna mambo yalibadilika ghafla. Kuna mambo yalibadilika ghafla. Miongoni mwa mambo ambayo yamebadilika ghafla, kwanza ni yeye kwa mamake Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamake Mtume yeye mwenyewe ahadithia, asema mimi nilipoibeba mimba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sikuwahi kupatwa na taabu kama zile ambazo huzipata wanawake. Sikuwahi kupata tabu hizo, bali mimi nilibeba mimba ambayo ni nyepesi, mimba ambayo haina maumivu. Al-Imamu Al-Habashi aelezea katika kitabu chake alichoelezea mazazi ya Mtume sallam, asema fahamalatuhu biriayati llahi kama warada anha hamlan khafifan la tajidu lahu thiqala wala tashku minhu alaman wala ilala. Aelezea kisa cha Mtume akisema mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam alibeba mimba ya Mtume kwa riaya ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, mimba ambayo la tajidu lahu thiqala, hapati uzito kwa mimba hiyo. Si mimba zangu na mimba zingine ambazo tulipobebwa wanajua wazazi wetu mambo gani walipitia. Walitamani pengine katika miezi mitatu, miezi minne watuzae, waliona miezi 9 iko mbali sana kwa tabu tunazowapa katika matumbo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aelezea katika Qur'an kwamba mimba inapoingia katika tumbo, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, hamalathu kurhan wa wada'athu kurhan. Kule kuishika mimba, yule mama huingia katika unyonge kwa ile mimba ya yule kijana katika tumbo. Maana yutoka katika hali hii aingia katika hali hii, na hali anazozipitia kila siku ni mbaya zaidi kwa sababu ya kile kilichoko tumboni. Lakini mimba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama haikuwa hivyo kabisa. Ilikuwa ni mimba nyepesi, ilikuwa ni mimba ambayo ni haileti maumivu, la tashku minhu alaman wala ilala. Ilikuwa ni mimba ambayo haina uzito, mimba mpaka mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ile mimba yuaona kwamba mimi nimebeba kitu ambacho ni tofauti na wanaobeba wanawake wengine. Hili ni la kwanza kwa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo yalionekanwa wakati alipokuwa mamake Mtume ameibeba mimba ya Mtume, wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa yuaandaa aje mwenye kuukomboa huu ulimwengu ambaye ni kipenzi chetu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu akajaalia kwa fadhila zake wale waliobeba mimba Wakati ule ilipobebwa mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akajalia wote wakawa wamebeba mimba za watoto wa kiume, na kama si wote basi wingi wao, yani 99.9% wote walikuwa wamebeba mimba za watoto wa kiume. Manake anayekuja ni kiongozi, na kiongozi ataka jeshi, kiongozi ataka wenye kusimama naye, kiongozi ataka wenye kumhami. Mwenyezi Mungu akajalia mimba nyingi zikawa ni za watoto wa kiume, na Al-Imamu Al-Habashi amelizungumzia hilo pia aliposema, wama min hamilin hamalat fi dhalika al-am, hakuna mwenye kubeba mimba aliyebeba mimba mwaka huo ilipobebwa mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa atat fi hamliha bighulam, isipokuwa ile mimba ilikuwa ni ya mtoto wa kiume. Ni nini zote hizi? Min barakati wa saadati hadha al-imam, ni kwa sababu kuna kuja kiongozi, ni kwa sababu huyu kiongozi ana baraka, huyu kiongozi ataka apate wafuasi, apate jeshi. Mwenyezi Mungu akajalia kwa fadhila zake waliobeba mimba wakawa wote wamebeba mimba za watoto wa kiume ambao watakuja kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumnusuru. Kwa hiyo mama yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliibeba mimba nyepesi, mimba mzuri, mimba ambayo lau mama yoyote atadai aliwahi kubeba mimba mzuri, basi hajabeba mimba mzuri. Aliyebeba mimba mzuri ni mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajabeba mimba nyepesi. Mwanamke akisema mimba hii mimi sisumbuki, mimba hii kwangu ni nyepesi, nimebeba mtoto huyu mzuri, basi bado mimba hiyo haijakuwa, haina usumbufu kama ilivyokuwa mimba ya mamake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia yosema nini mwenye kitabu cha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kinachoelezea sira yake, kitabu cha Al-Barzanji, anasema kwamba waatat qaumaha biafdala mimma hamalat qablu, waatat qaumaha biafdala mimma hamalat qablu Maryamul Adhra'u, akaleta mamake Mtume sallallahu alaihi wasallama kutuletea sisi na kuwaletea watu wake kibora zaidi kuliko kile kilicholetwa na Sayyidatuna Maryam alayhi salam, ambaye ni mamake Nabii Isa alayhi salam. Mamake Mtume alizaa kibora zaidi ambacho hakijawahipo kuzaliwa mfano wake, naye ni si mwingine bali ni kipenzi chetu, kiongozi wetu, bwana wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam mimba yake ilikuwa mzuri, mimba yake ilikuwa na maajabu. Zimethubutu ahadith kwamba mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mamake alipoishika, mambo mingi yalianza kuonekana tayari yakibadilika. Mambo mingi miongoni mwao ikiwa ni wanyama kutamka na kuzungumza, wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraish. Mimba ya Mtume wanyama wakawa watoa bishara kwamba sasa imeshashikwa mimba ya atakayeuokoa ulimwengu huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni fakhri iliyoje kwa mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni fakhri iliyoje! Bali fakhri aliyoipata mamake Mtume, Al-Imamu Al-Busiri aelezea kwamba hii fakhri inarudi mpaka kwa Sayyidatuna Hawa. Yani Sayyidatuna Hawa pia naye atakuwa akijifakhiri kwa kusema binti katika mabinti zangu ndiye aliyemzaa huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema man li Hawa, Hawa atapata fakhri gani kwa kuzaliwa Mtume? Annaha hamalat Ahmada au annaha bihi nufasau, yeye ndo alomzaa au yeye ndiye aliyetokwa na damu ya nifasi baada ya kumzaa Mtume? La, si yeye aliyemzaa Mtume.
Wala damu ya nifasi pia haikumpata yeye, zote zilikuwa ni kwa mamake Mtume, ndiye aliyemzaa. Lakini kadhalik bado Sayyidatuna Hawa na yeye atakuwa akijifakhiri kwa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mimba iliyochukuliwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa katika mimba ambazo ni mimba nzuri, ilikuwa katika mimba ambazo ni mimba za kupendeza, mimba ambazo hazina tabu kabisa. Na ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamuotesha mamake mtume katika usingizi, akamwambia, hicho ulichokichukua katika tumbo lako, hiyo mimba uliobeba si mimba ya kawaida, hiyo ni mimba ya kiumbe bora kushinda viumbe vyote. Basi utakapomzaa, jina ni hili hapa, mwite Muhammad, ili waje wamhimidi yeye watu wote wa ulimwenguni, mwite Muhammad. Hizi ni ndoto ambazo mamake Mtume sallama aliziota, na katika hadithi Mtume amesema, wakadhalika kullu ummahati al-anbiyai tarain, na mama za mitume wote walikuwa wakiota ndoto za kuwa wao walichokibeba ni kiumbe ambacho sio cha kawaida. Walikuwa wakioteshwa mama za manabii. Na mamake Mtume sallama aliota akapewa jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyothubutu katika hadithi. Akaambiwa, wajua umebeba nini, wajua umembeba nani, basi utakapomzaa muite jina hili la Muhammad, jina ambalo lilikuwa halijawahi kuzoeleka kabla ya hapo, jina la Mtume. Hata aliwahi kuulizwa babu yake Abdul Muttalib, mbona mumetoa jina la Muhammad ambalo haliko katika koo zenu, haliko huku kwetu kwenye Waarabu? Ikawa manake ni jina ambalo lilikuwa ni mwanzo la sikika, nalo ni jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ingawaja iko katika tarehe kwamba kabla ya hapo liliwahi kuzaliwa, lakini huyu ndio ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amemleta ulimwenguni kwa ajili ya kuja kutuongoza. Ndugu zangu Waislamu, ilipokwisha kubebwa mimba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ikafika ule wakati wa mtume kuja katika ulimwengu, mtume kuzaliwa, kuingia katika ardhi hii mwenye kuwaokoa watu, usiulize walioandika kuyasifu mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika walioandika kukaandikika ni mwanachuoni Ahmad Shauqi Bek, ambaye ni maarufu kasida yake ya Wulida alhuda falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa thanau arruhu walmalau almalaiku hawlahu liddini wadunya bihi bushrau walarshu yazhu walhadhiratu tazdahi walmuntaha wassidratu alasmau bika bashara Allahu as-samaa fazuyinat watadawwa'at miskan bika al-ghabra'u yawmun yatihu ala az-zamani sabahuhu wa masa'uhu bimuhammadin wallahu. Amezungumza namna mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa namna ya maajabu kabisa. Hakusema wulida nabiyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, bali amesema wulida alhuda, kwa sababu kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ni uongofu wazaliwa, uongofu ulikuwa waingia katika ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallama mazazi yake. Na hakuna tofauti katika ulamai wala hakuna khilafu ndani yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa siku ya Jumatatu. Hakuna khilafu ndani yake. Hakuna khilafu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, na kauli zozote ambazo zazungumzia mwezi mwingine usiokuwa Rabiul Awwal sio kuwa hazikusihi tu, bali ni kauli ambazo kwamba ni shadha. Ni kauli ambazo ni shadha. Kauli ya kwamba Mtume amezaliwa katika Rabiul Awwal, kwa sababu ghafla utasikia kwamba Rabiul Awwal ndio mwezi aliozaliwa Mtume, lakini Na mwezi huu imethubutu, naam, hatukatai, lakini jumhurul ulamai ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amezaliwa katika mwezi wa mfungo sita, ambao ndio al-aktharuna ala hadha. Wengi katika wanazuoni wameshika kauli hii kwamba ndio mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wamefanya ijma kadhalik kwamba ulikuwa ni mwaka uliopewa jina ukaitwa Amul Fil, mwaka wa ndovu, ambao sote tunajua habari ya huyo ndovu alokuwa akienda kuivunja Al-Kaaba, lakini Mwenyezi Mungu kwa kukirimu mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wote wakaangamizwa kama ilivyothubutu katika Qur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza hao ashabul fil kwa kuyatukuza mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipokuwa ni ile siku yake ya kuzaliwa, wanatuelezea ulamai wetu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu awaelee radhi, kwamba kulionekana mambo makubwa makubwa ambayo kabla ya hapo yalikuwa hayajawahi kupatikana, ikiwemo ndani yake humudu nari Farisa, kuzima moto wa Wafursi ulizimika pap, moto ambao ulikuwa umeashwa kwa miaka na miaka, mpaka wenye kusema wasema moto huu katu hauwezi kuzimika. Lakini maajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa tu ule moto wenyewe tayari ukazimika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipozaliwa tu kuingia katika ulimwengu ilidodomea mto uliokuwa ukijulikaniwa kwa jina la Sawa. Saa sawatu an ghadat buhairatuha, ilizama yale maji yake ikawa yamedodomea, watu hawajui yamedodomea wapi, na ilikuwa ni mto uliofurika, ulikuwa ni mto wenye maji ambao ilikuwa kabla ya hapo watu wakisema hunu hauwezi kukosa maji hata siku moja. Kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, masanamu yakavunjika na mambo mbali mbali yakatokea kwa sababu ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa anaelezea mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lamma marra ala hamli 6 ashhur, nilipomaliza miezi 6 kuanzia nishike mimba, atani atin, mwenye kunijilia anilijilia, yani nilijiliwa na mtu. Waqala li ya Amina, akaniambia Amina, innaki hamalti bi sayyidil alamin, wewe umeshika mimba ya mbora wa viumbe vote. Fa idha waladtihi, utakapomzaa, fasamihi Muhammada, muite Muhammad, waktumi sha'naki, lakini ficha haya mambo, usimwelezee mtu. Anasema mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam, walamma akhadhani ma ya'khudhu an-nisa'u, wakati yaliponifikia yale ambayo huwafikia wanawake, yani alipokaribia ule muda wa kumzaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walamma akhadhani ma ya'khudhu an-nisa'u wa inni lawahidatun, nilikuwa niko mahali peke yangu, basi ghafla nikasikia sauti za kubabaisha, sauti za kushtua. Ghafla nikaona kana kwamba kuna ndege mweupe mwenye mbawa amepita katika moyo wangu. Nikaona lile babaiko na zile sauti za kushtua sizisikii tena. Ghafla nikaona banatul minal janna, nikaona mabinti kutoka katika pepo wamekuja kuja kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwemo ndani yake Asia, Sayyidatuna Asia, akiwemo ndani yake Maryam binti Imran, akiwemo ndani yake ambao walikuwa wako pamoja na Mahurul Ain na Sayyidatuna Asia na Sayyidatuna Maryam binti Imran, watakuwa miongoni mwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika janna. Hawa wote walishuka wakaja kwa ajili ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa mazazi tofauti na mazazi mengine. Yalikuwa mazazi ambayo Yameteremshiwa wenye kuja kuyatekeleza mazazi yale, ikiwa ni hawa tuliowataja banatun min aljanna, ikiwa ni hawa tuliowataja mahurul ain. Na kisa ni sahihi, amekitaja al-Imam Ibn Kathir, amekitaja al-Imam Suyuti na wengineo, kwamba naam, walishuka kwa ajili ya kuja kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mazazi yake. Inshallah, ndugu yangu msikilizaji, hapa tutakoma kidogo ili tupate tamala maji, turegeshe uongozi kwa ndugu yetu Bwana Luqman, halafu tutarudi tena atakapotuamrisha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Muhsin Bute. Msikilizaji, kumbuka ni awamu ya kwanza hiyo ndani ya kipindi ndani ya studio ya leo, ikiwa dakika hapa zimesalia 3 kabla ya kuweza kugonga.